Usisahau kusubscribe channel yetu.
Tukirudi katika Qur'ani, hayatul Qur'ani ndio dawa ya ilaji ya maradhi yote, ndio wajahiduhum bihi jihadan kabira. Kwa hiyo kwa mukhtasar, ndugu zangu, ukiangalia katika Qur'ani unakuta mitelezo ilikuwa ya aina mbili. Kuteleza kulikuwa kwa azillatu fil maqsad wazillatu kulikuwa kuna kuteleza katika makusudio. Mtu umeletwa kwa kusudio fulani ukateleza, ufanyeje? Alafu kuna kuteleza kwa majukumu kwa aina mbili. Qur'ani yote inaonyesha hivyo. Ima mtu aliteleza kwenye nini? Makusudio. Au aliteleza kwenye nini? Afanyeje? Nayo ndio tutakwenda nayo mpaka kiyama. Kuteleza kwenye makusudio, kuteleza kwenye makusudio ndio kule kwa baba yetu Adam. Dawa yake kubwa, ndugu zangu na wapenzi watukufu, istighfar. Hamna njia nyingine ya kumtoa mtu. Kuteleza kwenye makusudio, nimeletwa hapa duniani kwa makusudio gani? Mtelezo huu ukitaka Mwenyezi Mungu akushike mkono akuibue, kinyume na hivyo unaanza sukuma sukuma tu, alafu utaenda kuona mbele ya safari kwa mwenyewe. Lakini ili utoke kwa usalama, kazi yake kubwa ni istighfari, kugaragara kisawasawa mbele ya nani? Rabbana dhalamna anfusana, Mwenyezi Mungu, mimi na mke wangu tumeshazidhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Hapa kinachohitajika ni rehema zako Mwenyezi Mungu na msamaha wako. Hayo ndio mahitaji makubwa ya mwanadamu katika dunia hii. Mwanadamu anahitaji rehema za Mwenyezi Mungu na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipopata hivi, uwe utakapokuwa umeangamia. Wa in lam taghfir lana, usipotusamehe Mwenyezi Mungu. Yeye anazungumza kwa dhati, sio ya shaulini. Watarhamna, na kutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, kule kuangamia kwetu hakuna shaka yote. Bila shaka uwe utakapokuwa bilionea wa dunia kwa wewe, lakini ukiwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, ukiwa mbali na maghfira ya Mwenyezi Mungu, umekwenda. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, kuteleza katika makusudio ili Mwenyezi Mungu akuonee huruma, akutoe, akulindelinde. Istighfar, toba ya kweli ni kiasi tu ya mwenyewe tu kujiangalia hapo katika ukosi wako, ujiangalie tu hapo katika kifua chako, manyanga kiasi gani we mwenyewe binafsi, sende kule wala huku, hakuna alosalimika. Istighfar, toba ya kisawasawa, naye hatoki mtu. Watubu ila Allahi jamia, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mfanikiwe. Bila mtu kuwa na jazba kila wakati akajiona ya Rabbi ya Rabbi. Vitu viwili tofauti, mangapi umeniamrisha siyafuati, mangapi umenikataza ndio ninayafanya. Sasa ukajiona wewe bomu kila wakati, kuwa na shaka juu ya nafsi yako. Jamaa wanaandika vigari vyamo, wasiwasi ndio maisha, wasiwasi ndio au wasiwasi ndio akili, na wasiwasi ni ya tumbo tu, nitakuwa vipi kesho, nitakula vipi kesho, nitakunya vipi, au wazee wangu. Sasa wasiwasi mkubwa huo shekhe, wasiwasi nafsi yako, kesho mimi nakutana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mkabili Mwenyezi Mungu vipi? Na kukabiliana na Mwenyezi Mungu. Kule kughafilika, hali ya mghafala inakupita siku, inakupita mchana, mwezi unamalizika, mwaka haiji katika nafsi kwamba kaifa uqabilu rabbi, vipi nakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mghafala huo ndugu zangu wapenzi watukufu, imeelezwa wazi kabisa katika Qur'ani kama ni miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Sifa za watu, anasemaje Allah? Innal ladina la yarjuna liqa'ana, wale ambao hawana habari na makutano yetu, hana fikra za kisawasawa. Na hii inasababishwa na nini? Mapenzi ya dunia. Waradhu bil hayati dunya, wameridhika wenyewe na maisha ya dunia. Na ukaridhika na maisha ya dunia na unakwenda spidi na dunia, hiyo habari ya kukutana na Mungu utaitaka tena? Na ushakutana na makorokoro hapa, ndio Mungu wako. Watma'annu biha, ndio wenyewe wakatulizana kabisa. Uchungu wake dunia, mbio zake dunia, kupata kwake ni kipato cha dunia, na kukosa kwake ni kikosi cha dunia, ni ukosaji wa kidunia. Anasemaje? La yarjuna liqa'ana, hawana habari kabisa na makutano yetu.
Waradhu bilhayati dunya, wakaridhika na maisha ya duniani. Watmaannu biha, wanajiona washafika, washapata, wametulizana kabisa kwenye vikao vyao dunia, furaha zao dunia, huzuni zao dunia, misafara yao dunia. Walladhina hum an ayatina ghafilun, hawana habari kabisa na amri zetu wala aya zetu, anakwenda na mambo yake na mipangilio yake. Allah anasema ulaika maawahum naru bima kanu yaksibun, hao wote motoni hao, wao watakapokuwa. Kwa hiyo la kwanza ndugu zangu, mnapokuwa makini kabisa. Faman kana yarju liqaa rabbih, basi yule anayetarajia kukutana na Mola wake. Labda wewe unatarajia kuna kwingine pa kukimbilia, lakini kama unatarajia kukutana na Mola wake usikae kibwegebwege. Falyamal amalan saliha, ajipinde kisawasawa katika kutenda matendo mazuri. Wala yushrika biibadati rabbih ahada, mambo mawili ndio atakayokuokoa wewe, asimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Kwanza falyamal, ajipinde. Lazima uwe na ile nini, mipangilio ya kiamali. Amali zangu za kiifradi zikoje? Amali zangu za kiishmaila zikoje? Amali zangu za usiku zikoje? Amali zangu za mchana zikoje? Ule akatwambiaje? Man kana yarju liqaa Allah, yule anayotarajia kukutana na Mwenyezi Mungu. Fa inna ajala Allahi laat, leo muda uko karibu, muda uko karibu wala uko mbali. Alafu sasa nakutana naye vipi? Waman jahada fa innama yujahidu li nafsihi, yule atakayefanya muhanga sasa wa matayarisho haya kukutana na Mola wake, yujahidu li nafsi, leo anafanya kwa ajili ya nafsi yake, si kwa ajili ya mtu.
Nuru ya imani yako. Nuru ya imani yako.
Ndio habari.